Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi wa darasa la awali. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 25. Chanzo cha fedha: mapato ya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Monduli. Shughuli: ujenzi wa chumba kimoja cha darasa. Kiasi cha fedha kilichotolewa milioni 25. Kiasi cha fedha kilichotumika milioni 25. Faida za mradi. Mradi huu utapunguza msongamano wa wanafunzi katika chumba cha darasa na utasaidia kuondoa upungufu wa vyumba vya madarasa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunaomba uzindue mradi wetu wa jengo la darasa moja katika shule ya msingi Mazoezi.
Kupitia mpango wa umaliziaji wa mradi wa maendeleo kutokana na michango ya wananchi ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2023, shule yetu imechaguliwa na kununuliwa madawati 25 ya wanafunzi, meza moja na kiti kimoja cha mwalimu. Lengo la mradi huu ni kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji kwa wanafunzi. Gharama za mradi. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi milioni 2.
Sihitaji kuongeza neno. Hii shule kama ulivyoambiwa ni miaka ya 40 huko. Mimi na wewe hatukuwa tumezaliwa kiongozi, na uhakika. Lakini mpaka leo ipo, na mimi na leo tumepata heshima ya kutoa mchango wetu kwenye shule hii ya mwaka 1940 ili taifa letu na watoto wa Kitanzania waendelee kupata elimu hapa, na tukizingatia kwamba tuko pembeni kabisa mwa chuo cha ualimu Monduli ambacho kiko pembezoni mwa shule hii. Ndugu kiongozi, sitaki kupoteza wakati. Chukua fursa hii kukaribisha wewe na miradi miwili hapa yote ya kuzindua. Umeshakagua na wenzako, hatujui nini iko kichwani mwako, lakini tunaamini kwamba utawaacha mwana Monduli wakiwa wanafurahi ili wanafunzi wa shule waweze kuendelea kutumia darasa hilo.
Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa kina kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, sambamba na kutembelea, kujionea na kukagua mradi husika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya ukaguzi ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwanza ubora na viwango katika mradi vimezingatiwa, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na inaendana na matokeo ya mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kuendelea kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambao sote ni mashahidi juu ya miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa nchi nzima. Wana Monduli, makofi hayatoshi, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini kipekee kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kushukuru wewe mwenyewe binafsi ukiwa kama msimamizi wa shughuli za serikali katika wilaya yako, kwa dhati kabisa, pamoja na viongozi wengine mnaendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri, sambamba na uongozi wetu ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wapendwa sana, hongereni sana. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nichukue fursa hii kuipongeza halmashauri yetu ya wilaya kiongozwa na mwenyekiti, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa sana madiwani pamoja na wataalamu wote. Mmefanya kazi kubwa na kazi nzuri. Tunaamini mapato ya fedha ndani ndio ambayo mmekuja kujenga mradi wetu. Mmejiongeza, mmefanya jambo kubwa, hongereni sana, tunawapongeza kwa kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwisho kabisa tusema mbio za Mwenge wa Uhuru baada ya ukaguzi wa kina ambao umefanya, kwanza kwa upande wa nyaraka, hatuna shaka tumejiridhisha juu ya ukaguzi wa nyaraka. Lakini sambamba na mradi mwenyewe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikagua ubora na viwango kwa dhati kabisa, mradi uko vizuri. Tunapongeza timu yote ya wataalamu, hongereni sana kwa kazi kubwa ya uzalendo ambao umefanya. Na mwisho kabisa, tunatambua Mheshimiwa Rais anayo dhamira njema kupitia Tanzania. Mheshimiwa Rais kama ambavyo anayo nia njema kupitia vijana wetu na watoto wetu, na Mwenge wa Uhuru umekuja kuleta matumaini. Tunaamini vijana na watoto wetu wanakuja kutumia darasa hili kwa ajili ya kupata elimu bora ambayo kimsingi itakuja kuwasaidia wao na kuisaidia taifa kwa ujumla. Hivyo kwa mapenzi na matumaini ya Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza hamasa, na sasa kwa sababu ya mapenzi ya wanafunzi hao tuko tayari kufanya uzinduzi wa mradi wetu huo sambamba na uzinduzi wa mradi ule pale ambao umetokana na michango ya Mwenge. Yote kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeridhia uwepo wa miradi yote miwili na nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi wa miradi. Asanteni, Mungu awabariki sana.